Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Isaya mlango wa 14 mstari wa 21. Kuna kipengele nalenga pale. Isaya 14:21 anasema, fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao. Nilitaka uone hicho kipengele kwamba watoto wanaweza wakachinjwa kwa sababu ya uovu wa baba zao. Sasa kuchinjwa ambako kunazungumzwa hapa sio lazima ukatwe kichwa, ukatwe shingo. Lakini unaweza ukachinjwa kwenye afya, unaweza ukachinjwa kwenye elimu, unaweza ukachinjwa kwenye mahusiano, unaweza ukachinjwa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye ajira, kwenye uchumi, kwenye maisha yako haya. Kibali chako kinaweza kufinywa, nyota yako inaweza ikazimwa. Na wakati mwingine tukiongea habari za nyota nyota kanisani, watu wanasema bana, habari za nyota ni habari za waganga wa kienyeji, kanisani hakuna nyota. Biblia ndio kitabu cha kwanza kuzungumza habari ya nyota ya mtu. Hata Yesu Kristo anaitwa nyota ya alfajiri. Yesu Kristo. Wale mamajusi wa mashariki walipoenda kumwangalia mtoto Yesu alipozaliwa, walisema nini? Tuliiona nyota yake. Nyota zilikuwa nyingi, lakini nyota yake tuliiona. Na nyota yake tulipoiona ndiyo iliyotuongoza. Kumbe nyota yako ikionekana, kuna watu walioandaliwa na Mungu wataleta vitu kwako, watafungua milango kwako. Wale mamajusi wa mashariki walipoiona nyota yake, kuna vitu walibeba walimpelekea. Sasa nyota yako inaweza ikazimwa, imechinjwa. Nyota yako inaweza ikachinjwa. Unapambana lakini vitu haviendi, na unashangaa umeokoka.